Kwenda kuzungumza yetu ya kivyetu vyetu na mwanashairi.
Ndugu yangu umenifurahisha sana
Na lengo langu dunia tufurahi. Ndio lengo la Mungu kuja duniani tufurahi tu.
kabisa.
Huzuni za tarehe 15 zinatoka na watu wengine.
Hao tuachie madunguda.
Bwana, leo Yanga wamefanya maamuzi ya kuchochea kile walichochochea mara kwanza. Wamekazia, wameboldi leo. Na kwenye kuboldi kwao wamesema hawatanii, tarehe 15 hawana mchezo wowote. Yanga na mechi mbili tu ligi kuu dhidi ya Tanzania Prisons na Dodoma Jiji, alafu na mchezo mmoja wa fainali wa CRDB Federation Cup. Yanga hawako tayari, hawako radhi kukatwa hata alama moja.
Ndio ushari na ugomvi unapokuja kuanzia.
Kanuni ya mpira inasema timu isipoletwa uwanjani inakatwa pointi 3 na kuna uwezekano akanyang'anywa pointi 15 hadi 18.
Yaani kama tanuri la moto tutapita ila hatuungui.
Yanga
Tanuri la moto tutapita ila hatuungui. Yaani tunaweza tukadumbukia kwenye ile tanuri ila hatuungui brother. Tuambieni mpaka mtuambie kigezo kipi kilichofanya mughairishe mechi yetu. Mkatutia hasara sisi, mkawatia hasara Azam TV, mkawatia hasara wapenzi wa mpira, mkatia hasara watazamaji na wafuatilia soka, mkawatia hasara watu waliosafiri kutoka nje kuja kuangalia ile dabi. Sasa hivi wanahangaika, Yanga pangeni viingilio, viingilio vipi? Viingilio vya kwenda wapi? Mnavitaka viingilio vya kwenda wapi? Kaka, msimamo waliotoa wazee na sisi kama vijana tupo nao ule ule. Mwanzo walisema hatuchezi, wakajua tunatania. Sasa hivi wanahangaika, kumbe Yanga ipo serious. Tupo serious kweli na hatutani. Mechi hatuchezi. Brother Isike, hatuchezi. Twende kwa herufi moja moja. Twende kwa herufi moja moja. H A
A
T U C H
T U C E Z I.
Ukiunganisha hatuchezi. Kwa mtu akigugumiza anasema ha ha tuchezi. Kwa mtoto anajifunza kuongea ha tuchezi. Kwa mtu anayejua hatuchezi.
Ndio nyewe mnaojua.
Hata bubu atakwambia. Bubu atakwambia baba hatuchezi. Kwamba hatuchezi hii mechi. Brother, sisi hatutanii. Tupo serious.
Serious.
Hii mechi hatuchezi. Sababu ni ipi nyinyi mlifanya mghairishe mechi? Hii mechi ilikuwa ishaisha kitambo. Kwa nini wakimbize watu? Kwa nini wakiingie kifua watu? Ndio Yanga kinachomuuma. Na hii itakuja imetokea kwetu sisi. Hawa wanaopania sisi tukacheze, kesho itakuja kuwatokea wao na wasimamizi hao wao wa mpira. Kwa sisi tunataka tufanye fundisho. Unaweza kumpokonya Yanga pointi hizo zote? Ndio ushari na ugomvi ndio utapokuja. Una uwezo wa kumpokonya Yanga?
Unachoamini TFF Bodi Ligi hawana mamlaka, hawana uwezo.
Hawezi. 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 Na sisi tunasubiri hiyo tarehe 15 muda ule ule. Wanaandika barua yao makolo na sisi tunaandika muda ule ule. Bwana, kutokana na hili na hili na hili hatuchezi, tumemaliza.
Yanga hamchezi.
Hatuchezi. Hivi wewe nikuulize swali.
Leo mwandishi nauliza.
Je, unaweza kuniambia kigezo kipi kilichotumika kughairisha ile mechi?
Kwa taarifa ya bodi ya ligi walisema kuna viashiria vya rushwa, lakini pia kuna viashiria vya uvunjifu wa amani.
Sawa.
Taarifa ya bodi ya ligi. Mimi nimenukuu, mimi nanukuu, lakini
Wakasema, sikiliza, wakasema watatoa nini?
ripoti ya uchunguzi.
Ripoti ya uchunguzi. Ripoti ya uchunguzi imetoka?
Taarifa sijaiona.
Hujaiona eh? Tunataka hapo hapo. Ripoti ya uchunguzi haijatoka. Wamepanga tarehe mpya hawajapanga?
Tarehe 16 mwezi wa 5 inapigwa dabi, mchezo wa pili.
16 15.
Tarehe 15 kumradhi.
Sawa. Sasa kama hujatoa taarifa za uchunguzi za mechi ya kwanza, tunaendaje mechi ya pili ikitokea kama ile? Mmejipanga vipi kudhibiti jambo kama lile? Yaani nyie bodi ya ligi, yani mmekaa hamjaomba radhi watu wa mpira. Mimi nimeudhika brother. Natembea na kadi yangu unajua. Ina kadi ya mechi ya Simba na Yanga ipo mfukoni tu hapo. Inasumbuka tu, inavukia Pantoni Kigamboni inarudi. Ina hela yangu. Hela ambayo mimi ningeamua kuwekeza maisha yangu angeenda vizuri. Ningeamua hata kumtumia bwana mama kula pilau. Lakini kwa sababu mimi napenda mpira nimekuja kununua tiketi niingie uwanjani, mmeleta mambo ya ovyo. Serious bro. Aya, mjatoa taarifa ya uchunguzi, ile taarifa ya uchunguzi hamjatoa. Kwamba kilitokea hichi na hichi na hichi, hichi ndio kilichofuatwa kailishe mechi. Hamjatoa. Hamjaomba radhi wapenda mpira, mnapanga tu tarehe mpya njoeni wa serious.
Kwa
Mpanda ngazi ushuka, bodi ya ligi bye bye.
ningeshangaa.
Mpanda ngazi, mpanda ngazi, bodi ya ligi.
Ushuka. Ushuka. Bye bye. Sasa Sasa kuna swali kushuka.
Mpanda ngazi, bodi ya ligi, shika sana huo msemo.
Bye bye. Chukua yote inachukua mstari. Kuna swali linaulizwa hapa. Yanga wanagomea bodi ya ligi hawaiamini na TFF wafurahishwi na mambo yanavyokwenda. Lakini Yanga anacheza ligi ya Tanzania. Yaani Yanga anasema sikuamini we mwanamke, lakini analala naye ndani. Yanga anasema simpendi bosi wangu, lakini ndio kazi ya ofisi anaenda kuchukua riziki. Yaani kwa nini Yanga anacheza afu haiamini hiyo bodi ya ligi? Yaani mechi moja mna complain mechi moja, lakini ligi yao mabwana nyinyi mnaendelea kucheza.
Hiyo ipo kwenye situation za maisha. Hiyo ipo kwenye ndo, yani unajua
Kwa nyinyi mnakata mechi, mnakata bodi ligi kwenye tukio moja tu, lakini matukio mengine mnagonga kama
sio kwenye tukio moja, kwenye matukio mengi. Kwani wewe hujaona fununu fununu za watu kugomea mechi hapa? Wewe hujaona mechi ya Singida na Simba? Wewe niambie hujaona?
mimi nasikia tu.
Aya, jana hujaona kuna refari kafungiwa miezi 6? Alafu unatufanyia janja janja, sisi tunajua miezi 6 gani unamfungia.
Tumeona.
Yaani yule piga kibano hata cha maisha. Kwa sababu yale maisha ya mtu. Singida alikuwa anajiweka nafasi nzuri, umewanyima haki yake. Mtu ananyima penalti mbili za wazi anavunga. Afu taarifa tumemfungia risasi. Haya madhambi, afu tunamwacha mwamba yule wa dakika 15 anaitwa nani? Anaitwa nani yule? Anaitwa nani huyu? Kayombo. Serious bro. Mambo mengine ya ajabu haya.
Sasa kwa hiyo nyinyi mnagomea ligi au mnagomea mechi moja?
Sikiliza.
Kwa sababu hamchezi mechi za 15, lakini game zilizobakia mtacheza maana yake.
Sikiliza, sikiliza. Sisi imani yetu hatuko nayo, sio? Tutacheza. Ila
Yaani sasa nyinyi ugomvi wenu ni nini yani? Kwa sababu concept yenu ni
ndio maana Yanga amesemaje tutacheza. Walisema kwamba sisi kwenye barua kama sijasoma vizuri, wanaweza kushiriki mchezo endapo watu watajiuzuru.
sawa. Watafikiwa watapewa yaani Yanga wakitimiza hiyo madai yao walolalamikia, wanabonda tarehe 15.
Kwa nini? Basi ndo tupo hivyo hivyo.
Lakini
Yaani sisi sio kwamba yule mechi moja, mechi zote, yani wasimamizi tu wa mpira wapo vizuri kipindi hichi. Tuseme tu ukweli. Yaani muda mwingine tunasifiana tu ligi yetu sijui namba 4, sijui hakuna namba 4 bwana hapa. Ubovu tu, mambo gani? Wewe unaghairishaje mchezo? Yaani unaghairishaje mchezo? Tunasumbuana tu, tunasumbuana, lakini mimi niwaambie msimamo ni ule ule.
tuambie mzee.
Au nipige kwa shairi ni waelewe.
Piga kwa shairi mzee wangu, tutaka tukuache wewe. Piga kwa shairi.
Leo nabadilisha hadi mahadhi.
Tia ndimu, tia.
Leo nabadilisha hadi mahadhi.
Kuchi kuchi otari.
Hatuilegezi, msimamo ni ule ule. Iyo mechi hatuchezi, yani kivyo vyote vile. Wasituone machizi, wananchi daima mbele. Na wakitaka tucheze, labda tuwacheze. Na wakitaka tucheze labda na wakitaka tucheze labda tuwachezee.
Nakusikiliza.
Malizia basi. Na wakitaka tucheze labda
Bora mtazamaji, mimi isike mnaweza mkacheza.
yangu. Huo ndo msimamo wetu brother. Kusema ukweli wewe mwenyewe kama ukiwa mwandishi, kuna muda hata nyinyi inabidi muoje bwana. Hivi afu mimi kwa nini wanamwachia brother Boimanda peke yake ndo ana promote mechi? Bwana ameveshwa mabomu yule.
Hata si msemaji, yeye ndio msemaji wa bodi ya ligi.
Peke yake ndo anahangaika. Anahangaika yeye, anahangaika.
Ndio mgani wake ule.
Yanga wapo tayari kwa maandalizi. Wewe umeona wapi Yanga wapo na maandalizi ya mechi? Wewe umeona wapi? Hata hizi press ya zioni anahangaika tu kweli, tunapewa ushirikiano mkubwa. Bwana wamemfanya mbuzi wa kafara yule. Kakaangu Boimanda Karimu. Hii mechi hatuchezi. Wazee mwasikia, unajua neno la wazee, hatuchezi ndo msimamo wetu. Kaka, ili jambo lilotokea sisi litakuja kuwatokea hata makolo baadaye, ndo wataona kumbe Yanga alikuwa na umuhimu. Kilichotendeka ni kumpendelea mtu mmoja, ndo Yanga anachoumia. Basi.
Basi ikikaa sawa mechi inapigwa kwa kawaida.
Yaani wewe kwa nini umkingie mtu kifua hivi kwamba amesema tu yeye amelala, ameamka saa 7 usiku, hatuchezi naye kweli. Sana sisi hatuchezi, afu tuandike barua ile tumeghairisha mchezo kwa Yanga kwa sababu hiki na hii na hichi, afu atapanga tarehe nyingine. Hapo ndo tutajuana. Ila msimamo huu hapa hatuchezi. Mpanda ngazi ushuka TFF na bodi ya ligi,